Mubane, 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 mubane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Nipe chane. We mzee Mbegu, fanya tumalize bwana. Hivi unaona nakuchelewesha kuwasha kiko lako hilo na tumbaku lako hilo. Fanya tumalize bwana.
Bibi, kwa nini yale makaburi ya baba na mama ulipenda wewe nje ya uwanja wa nyumba yako? Je, walikufa pamoja au walikufa kwa ajali? Alafu bibi, kwa nini kila ukitaka kusuka mkeka ni lazima uweke kofia, kiko na kiti hapa? Alafu naona unaongea navyo. Je, kuna mtu anakuja hapa na kuongea naye?
MNUBI, wewe bado ni mdogo sana. Pia kifua chako hakina ujasiri. Wakati ukifika nitakuelekeza haya yote. Kaendelee kucheza mpira.
Bibi, mimi nakaribia kumaliza masomo. Isitoshe mimi ni mtoto wa kiume. Kwa nini unasema siwezi kuwa jasiri? Au jasiri anakuwaje?
Ujasiri huanza na ishara ya kuzikabili changamoto ndogo na kubwa, kisha kuzishinda hata kama zikiwa na uso wa kutisha kiasi gani. Ukumbuke maneno matupu hayana nguvu kubwa katika ushawishi. Huwezi kuwa jasiri kama hujaonyesha kuwa wewe ni shupavu.
Shupavu?
Siku utakaponionyesha kuwa wewe ni shupavu, ujue moyo wako utakuwa umejaa ujasiri. Na hapo unaweza kuikabili changamoto yoyote itakayokuja mbele yako. Na nitakuwa tayari kukujibu maswali yote utakayoniuliza.
Bibi, basi tuniambie nifanye nini ili niwe shupavu?
Unajua cha kufanya.
Bibi. Bibi.
We MNUBI, vipi hapo unakaa mtoto wa mama eh? Tuanze mtoni tukaoge. Eh.
Baba, mbona mnyonge kama kesho tunaenda kumaliza mtihani wa muhula?
Siko sawa Kashinde.
Pole mpenzi wangu. Unawaza nini? Au unataka tufanye kama Mariam na Kwembe? Haya, njoo basi. Njoo basi unibusu.
Kashinde, mimi wajua sijawahi hata siku moja. Tusubiri tumalize mitihani.
Mariam na Kwembe jana wamefanya hata hawajamaliza masomo.
Kashinde, tuachane na hayo. Mimi akili yangu haiko sawa. Nawaza maneno ambayo ameniambia bibi. Nawezaje kuwa shupavu ili aweze kunihadisia kwa nini makaburi mawili ya baba na mama yako pale uwanjani, na kwa nini anaongea na kiti kisicho na mtu.
Nakupenda MNUBI. Na ukifanikiwa unijulishe ili tuendelee.
We Mnubi, njoo kwanza. Kwani leo vipi? Mbona sikuelewi?
Bibi, nakumbuka uliniambia jasiri ni yule mtu ambaye anaweza kupambana na changamoto kubwa na ndogo. Na mimi nimeona changamoto ambazo ziko hapa nyumbani ni pamoja na maji, nikaona nikachote maji na kuyaleta. Changamoto ya pili nikaona uwanja umechafuka, kuona hivyo hivyo nikafanya usafi. Naamini hapo naweza nikawa jasiri kwa kuzigundua changamoto.
Umetumia maneno na vitendo kunishawishi kutambua majukumu yako. Wewe ni mwanamume.
Kwa hiyo bibi, unaweza ukaniambia?
Unatakiwa kutafuta chakula chako cha kila siku kwa kushika jembe na kwenda shambani. Sasa uandamane na mimi kesho asubuhi kwenda shambani.
Lakini bibi,
Fanya kama nilivyokuambia.
Mubane, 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 mubane,
shikamoo bibi.
Marahaba, kazi ya kufagia.
Mubane, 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 mubane,
Bibi,
mubane.
hivi kwa nini ukutamani kuishi mjini?
Mjukuu wangu bwana, mimi naishi sehemu yenye amani. Sehemu yoyote inayopatikana chakula ndio naishi. Hao wa mjini hao, chakula kinatoka huku shamba ndo kinaenda mjini. Sasa mimi nikafate nini huko?
Kwa hiyo bibi unanishauri mimi nisiishi mjini?
Ukafate nini? Ishi kijijini, ulime mazao, uishi kwa amani kama mimi bibi yako ninavyoishi kwa amani, upate chakula.
Bi Kipanzi bwana.
Ndio mimi.
Nafikiri bibi, tunaweza tukaanza kupunguza majani kipande chote kile.
Sawa mjukuu wangu.
Lakini bibi,
Be?
naomba uniambie nini kimewasibu wazazi wangu na ukweli wote kuhusu wewe bibi.
Hebu ona mjukuu wangu uzuri wa hili shamba. Umeona jinsi lilivyo, lilivyopendeza, lilivyonawiri, limestawi kote mpaka kule. Umeona?
Ndio.
Na shamba hili lote na uzuri wote huu, hili shamba ni la kwako kutoka kwa marehemu baba yako. Yaani shamba hili limetoka mikononi kwa marehemu baba yako, ni shamba lako mjukuu wangu.
Kichunya hela bwana ni si cha mchezo. Uko na hela? Wewe una shida gani? Wewe Kitunya.
Hapo hawezi.
Mimi naitwa funga luka mara hela zinanuka za kando. Wewe hii mali mpya eh? Wewe sogea. Sogea kwanza.
Nyie mwacheni basi.
Mbona kama niko ndotoni hapa?
Ngoja ni. Ya mtaniua, hela zangu zenyewe zitaniua.
Tulia.
Zakayo mume wangu, Ni miezi 4 sasa imepita toka uondoke, na muda umefika kwenda kliniki. Wanawake wenzangu wote wameshaenda kliniki tena na wanaume zao, kasoro mimi tu na wewe.
Nimekuelewa Bi Maria, lakini ni kipindi kirefu sana sijakuona mke wangu. Nimeona nirudi tu nikulete kwanza pesa ya matumizi, na punde tu itabidi nirejee tena kazini, maana kuna mzigo leo unaingia. Kwa maana sasa hivi kazi zimekuwa ngumu sana, ila ushuru umekuwa mkubwa mno. Tutafanya hivyo mke wangu nikirejea.
Sawa mme wangu, lakini kwenda hospitali ni vyema zaidi, kwa sababu unapoenda kliniki unalinda afya ya mtoto na mama.
Ah, ni kweli mke wangu, na mimi wala sina lengo baya, hilo ulilofikiria ni zuri zaidi.
Nitashukuru.
Au.
Mjukuu wangu, babako aliondoka akiacha ahadi ya kurudi kumpeleka mama yako kliniki, lakini cha kushangaza alichukua muda mrefu sana, miezi 3 mpaka 4, tofauti na tulivyomzoea.
Mama! Mama!
Bei, jitahidi, Mungu atakusaidia.
Mama, naumia.
Jitahidi mwanangu, jitahidi mwanangu.
Naumia.
Moja tuone.
Mama, jisikia kusukuma.
Aya, aya, sukuma mwanangu, sukuma mama, sukuma mwanangu, sukuma mwanangu, sukuma mama. Jitahidi mwanangu, jitahidi mama, jitahidi, sukuma, jitahidi. Pole mwanangu, pole mwanangu, pole mwanangu, pumzika kwanza, pumzika, pumzika kwanza.
Mama, naomba mwanangu.
Oh, usiogope bibi. Tafadhali keti.
Be dokta.
Mwanao amepatiwa kitanda na hadi sasa bado hajazinduka, na hii inatokana na kwamba amepoteza damu nyingi sana, na imesababishwa na swala zima kujifungua kienyeji pamoja na kutohudhuria clinic kutambua juu afya yake yeye pamoja na mtoto aliyo tumboni.
Sawa daktari, lakini vipi hali ya mjukuu wangu, anaendeleaje?
Mjukuu wako yuko salama, amepatiwa huduma stahiki. Lakini pia bibi, tumechukua vipimo vya awali vya binti yako Mariam na kwa sasa viko maabara.
Ndio.
Lakini kwa sasa tunahitaji damu ya haraka tumweze kumwekea mwanao, maana amepoteza damu nyingi mno baada ya vipimo. Tutamwanzishia drip za maji ili kurudisha nguvu mwilini, na naamini baada ya muda atazinduka.
Sawa dokta, nimekuelewa. Ngoja babake aje ili tutoe damu kwa pamoja.
Basi vizuri, naomba nikaendelea na vipimo. Baadaye baba akija tutapima damu kisha tutatoa.
Sawa dokta.
Sawa mama, wacha niendelee na majukumu yangu.
Haya.
Za muda huu mama yangu.
Nzuri nesi.
Pole, usijali, mgonjwa wako atapona.
Asante, asante. Asante dada.
Pole.
Binti kipanzi mke wangu.
Bibi, nimemaliza hapa.
Hivi mume wangu, kwani una tabia ya ajabu mtu mzima kama wewe, wakati unajua mtoto wetu anaumwa, eh? Unaenda kunywa mipombe, yaani wewe unasubiri asubuhi tu kuche basi uende ukanywe pombe. Sasa kama hivi tunatakiwa tukatolewe damu pamoja ili mtoto wetu apate kupata nafuu. We umeelewa mipombe. Maana yake nini we mzee wewe, mbona una mambo ya aibu namna hiyo? Kwani unakuwa na mambo ya mjinga mjinga wewe?
We, mimi mumeo, maneno ya kijinga zinga sitaki. Utovu wa nidhamu pia sitaki. Nakwambia kazi zangu sitaki, nitakunywa malaya sasa hivi, sasa hivi nitakunywa malaya. Usilete mambo ajabu ajabu hapa. Wewe vipi? Mimi nakujua habari ya mtoto wangu kwanza. Alafu tuna mambo yako pombe pombe ni sister yangu bwana. Kwani vipi?
Vipi bibi? Mzee ameshawasili?
Ndo mimi hapa. Mimi ndo Mbegu Sadala 111 babake na Mariamu. Nipe ripoti ya mtoto wangu uko vipi? Nataka kujua hali ya mtoto wangu.
Samahani. Nakuomba ofisi.
Nataka kujua hali ya mtoto wangu.
Kelele bwana, tumsikilize dokta, muangalie kwanza.
Utanishaji. Singani pale kichwani.
Bibi, kwanza pole kwa changamoto ulionayo.
Be daktari. Asante baba.
Ni kweli kwamba tunahitaji damu haraka sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya binti yako Mariam.
Ndio.
Lakini huyo mzee hapo nje amekuja akiwa amelewa na hatuwezi kuchukua damu yake ili kumwongezea Mariam.
Sawa dokta, lakini baba, mtoeni hata mimi damu yangu. Najua itakuwa haitoshi kumwongezea, lakini imsaidie japokuwa kidogo, impe nguvu wakati mume wake akiwa njiani anakuja kutoka safari.
Nakuelewa sana. Na hilo ni jukumu letu sisi madaktari kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa. Lakini nasikitika kuambia kwamba hatuwezi kuchukua damu yako pia.
Kwa nini daktari? Mimi sijanywa pombe na wala sijawahi kunywa pombe hata siku moja.
Bibi, kama ulivyoniambia hapo awali ni kwamba wewe ulimpatia huduma Mariam ya kujifungua
Ndiyo,
na hukuwa na kinga yoyote mikononi na kutumia namna yoyote ya kujilinda wakati unamsaidia Mariam katika kujifungua.
ni kweli, lakini daktari, sikuwa hata na uwezo wa kuweza kumwita mtu mwingine yoyote wa kuja kunisaidia. Kwa hiyo sikumuona hata mkunga wa jadi. Kwa hiyo nilikuwa tayari kumsaidia mwanangu. Sikuweza kumwacha mwanangu nikimuona anafariki.
Samahani mama,
Ndiyo dokta.
lakini majibu ya vipimo yametuonyesha kuwa Mariam ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Daktari.
Jikaze mama,
Mungu.
hiyo ndio hali halisi. Jikaze mama, lakini kwa kuwa ulimpa huduma ya kujifungua bila kuwa na kinga yoyote,
Ni kweli.
kutoa msaada kwa mtu avujaye damu bila kinga yoyote ni hatari sana, kwani yawezekana na mchubuko mdogo pindi ufanyapo hivyo na ikapelekea wewe kuweza kuathirika kwa asilimia kadhaa na ikapelekea wewe kupata maambukizi kwa asilimia kadhaa. Hivyo mimi ninachoweza kukusaidia kwa sasa ni kwamba tunaweza toa damu kwenye benki ya hospitali kwa ajili ya Mariam. Pia baada ya mzee kuja tutampima, kisha tunaweza tutachukua damu yake na kurejeshea pale tulipochukua kutoka hospitalini.
Asante dokta.
Jikaze.
Asante dokta. Masaa machache baadaye daktari alikuja na jibu la kunihuzunisha kwamba Mariam mama yako amefariki dunia. Hizo ndio taarifa zilizomchanganya babu yako tangu hapo. Alichanganyikiwa na kuanza kutupa vitu ovyo, kiko pamoja na kofia yake. Ndio vile unavyoviona nikivienzi, nikiamini babu yako yuko hai.
Maana baba yangu alimtelekeza mama yangu kwa sababu alimuona mwanamke wa kijijini asiyefaa,
Baba yako alimpenda sana mama yako, lakini sio kwa vitendo, ni kwa maneno. Kumpenda mtu sio kwa maneno, bali ni kwa vitendo, utakayemlinda kwa hali yoyote. Ukiweza kujifunza na kuishi kwa tokana nilichokufundisha, basi wewe utakuwa shujaa wa namna yake.
Vipi kuhusu baba yangu?
Baba yako alijiua kwa kujinyonga baada ya kugundua yeye ni mwathirika wa ukimwi. Tangu hapo nilianza kukulea peke yangu kwa mikono yangu, kwa kufuma mikeka na kuipeleka gulioni. Natamani uwe mkulima na mfanya biashara kama baba yako, lakini usiwe na matendo yake, mjukuu wangu. Nasikitika kwa kukwambia haya. Nilipewa jukumu la kukulinda na daktari tangu mama yako alipofariki. Daktari pia aliniambia na wewe ni mwathirika tangu tumboni kwa mama yako.
Mimi pia na ukimwi.
Sina sababu ya kupindisha ukweli. Una haki ya kutambua afya yako, kujilinda na kulinda wengine pia.
Kwa nini mama?
Mubane, mubane, mubane,
Mnubi, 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 mjukuu wangu, unakwenda wapi? Ningeficha siri mpaka lini mjukuu wangu? Sasa naweza kuishi kwa amani. Sasa naweza kuishi kwa amani. Wewe ni shujaa, tena ni shupavu. Kupitia changamoto hii mjukuu wangu, utapata namna ya kuishi. Mnubi.
Mubane, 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 mubane,
Mnubi, mbona unalia? Umeshajua kwa nini bibi alikutaka uwe shupavu?
Mnubi, uliponikimbia shambani na kuniacha peke yangu, ulikwenda wapi?
Nilikwenda kutafuta ujasiri. Naamini nimekuwa shupavu. Asante bibi kwa kunisaidia. Lakini nawezaje kuwa shujaa?
Ili uwe shujaa ni lazima kufanya kitu cha kuweza kuwasaidia wengine, kiwe kikubwa au kidogo. Huo ndio ushujaa. Ujikane mwenyewe ili wengine waishi.
Mnubi, wewe ni shujaa tayari. Umekuwa mkweli kwangu. Umetetea maisha yangu. Sina budi kukupenda na kuambatana na wewe, hasa katika hali ya mazingira na changamoto ulionayo.
Ni kweli bibi. Nilipokuacha nilikwenda mbali kwa ajili ya kusema na moyo wangu. Lakini ghafla Kashinde akaja na nikamhadisia kila kitu. Na nashukuru alinitoa woga na kuamini kwamba ukimwi sio kufa.
Kwa neno hilo mjukuu wangu, imetosha kabisa kuitwa shujaa.
Bibi, nimependa ujasiri wa Mnubi.
Kama watu wote baada ya kwenda kucheki afya zao wangekuwa wazi kama alivyofanya MNUBI, dunia ingerejea hali yake ya Eden.
Binadamu tunatofautiana utayari. Ndio maana hata baba yake MNUBI alivyojikuta hivyo akahisi kutengwa. Ndio maana akachukua hatua ya kujiua.
Nafahamu bibi, nipo hapa kumuonyesha mjukuu wako kuwa nipo pamoja naye.
Kashinde, na waahidi nitakuwa nanyi bega kwa bega kwa matokeo yoyote yale. Japokuwa mimi nilipima kipindi kirefu kidogo, ila kesho nitaambatana nanyi kwenda kupima. Nawapenda sana wajukuu zangu.